Bwana asifiwe kanisa, Bwana asifiwe tena. Hata nyinyi mko huko nyuma nichukulieni mikono hivyo. Kwa majina naitwa Mama Njeri na nimekuja kutoa wira yangu ya kanisa. Mimi Mungu amekuwa mwaminifu, amenitoa kwa irima, yes, shimo la giza, akanipeleka juu. Sasa mimi hata nikitegwo siangukage, nikifanyiwa mambo mabaya sisikiage. Juu Mungu amenitendea makuu. Na siku hata kasheri kangu kalitegwa na hapa chini, hakuanguka. Nikaambia Mungu, ona wenye unanifanyianga mambo mazuri, hao ni maadui zangu, ndio walikuwa wanataka kukaangusha. Bwana asifiwe tena kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Sasa mimi Mungu ananifanyianga mambo makuu, kwa sababu hata nikiwa tu nikikula sinyongagwi, nikikuwa nakunywa tu maji sigongagwi, sinyongagwi. Amenisaidia sana. Kwetu hakunaga dawa, hata dawa ya nini. Si tukigonjeka ni Mungu tu tunaomba na anatuponya. Bwana asifiwe kanisa, Bwana asifiwe tena. Sasa mimi ni mambo mingi Mungu amenifanyia mingi sana, siwezi hata kumbuka. Juu amenitendea makuu, amenitoa kwenye nilikuwa, akanipandisha hivyo chini. Sasa maadui zangu wananiangalianga hivi, wananiona niko huko juu. Bwana asifiwe sana kanisa. Sasa na mawila zinapotea, sijui kwa nini zinapotea nikisimama hapa. Alafu nitawaimbia kawimbo nikimaliza. Sasa mimi hii kirikaniro nasomaga, na ninalalaga nayo juu ya Mungu, ndo Mungu ananifanyianga mazuri. Na sasa mimi na familia yangu tumekuwa wazuri, hata Mungu ametusaidia, ametupea pesa. Last year tulikuanga tumeenda Dubai. Huyo tu ni Mungu. Kanisa pigeni makofi. Haya, hiyo siku ingine tulikuwa tumeenda na huku Masai Mara, huyo tena ni Mungu, pigeni makofi. Nataka kuonyesha vile Mungu anafanyanga. Si hata nyinyi wengine mnasimamanga hapa mnasema Mungu aliwafanyia, alifanya mnunue vitu za nyumba, alifanya mfanye nini. Sasa na mimi akinipandisha huko juu, lazima nikuje nitoe wira niseme tulienda huku tulifanya hivi na hivi, na nilihamaga kwenye nilikuwa naishi, Mungu akanipeleka na huko juu. Hiyo tu ni mawiko ya Mungu. Mungu naye amenisaidia sana sana. Ngojea kidogo nimalizie. Ngojea tu. Sasa mimi pastor, asante sana kwa kuniombeanga. Ninajua watu wengi wanasema Mama Njeri oh moshene, Mama Njeri oh nini, lakini mimi sinanga moshene pastor. Unaniona Sunday mimi nakuwa wa kwanza kukuja nakaa kwa hii kiti yangu hapa mbele. Alafu tena pia mimi nakuanga tu mtu mzuri, najihoreleanga tu kwa nyumba, isipokuwa ni mambo ikinipata ndo natoka, lakini nikiwa sina mambo nahoreleanga tu hivyo. Hata Kasheria amelika kushikwa juzi. Ona huyu ananiangalia vibaya kwa nini? Amelika kushikwa juzi, lakini hiyo maneno iliisha, lakini tuliomba. Nakumbuka mlikuja tukaomba, na hiyo maneno yote tukasema iishe kabisa kabisa. Na Mungu ametusaidia. Kuna watu wanapatananga hivi tu group group, na sijui nikisema hivi kama nitaangaliwa vibaya ama nitatupwa nje, lakini hao wanapatana tu group group, unapata wanaongelelea watu, kama wanaongelelea Wanjeri, wanasema sijui Wanjeri, sijui anatoanga mohodhi pesa ngapi, sijui Wanjeri, sijui anafanya nini. Alafu wanasema wanakuja Gwatanero, wakikuja Gwatanero wanakuja wanaangalia kwa Wanjeri, wanasema Wanjeri o, Wanjeri, Wanjeri o hivi, Wanjeri hivi. Na sasa mi pastor sionangi ikiwa maneno mazuri, najua ni wakati wa wira, lakini lazima niseme hii. Mimi lazima mimi najiongeanga pastor, si unanijua, lazima mimi niongee nitoe kitu kenye kiko kwa roho. So mimi ningetaka hiyo siku nyingine mkichagua watu wenye wa kusimamia hii kanisa niitwo, juu mimi pia naweza fanya mambo mazuri, naweza endeleza kanisa vizuri mbele. Juu mimi mambo ya moshene hapana, niliachanga kitambo. Mungu alinitoa huko kwa ukoboini akanileta huku Utherine. Mambo ya kuambia watu mambo baya niliachaga. Mimi sasa hivi mimi ni mwanabiashara mzuri sana. Mimi kusaidiana mimi nakuwa number one. Mimi ukiniambia kashida kako hivi, siongeangi, sipelekeangi watu pastor. Mimi nakujanga naambia naomba kwanza Mungu, afu nakuja naambia pastor huyu ako hivi na hivi, tusaidie aje, tutoe pesa, tufanye nini. So mimi kuna maneno hainifurahishangi ya kanisa, na kuna wale wazee wa kanisa hapa mbele, wale poleni wazee, hao wanakujanga sijui wanakuja wakikupata na huku sijui wananisimamisha, wananiambia sijui Wanjeri, Wewe utatoka kwa kanisa, tumeambiwa ati unaongea maneno sijui ya nani, ya pasta, na mimi pasta, mimi maneno yako mimi siongeagi kabisa kabisa. Mimi hata ningekuwa naongea maneno yako singekuwa hata naweza kukuja nakaa kiti ya mbele. Nilikuwa nakaa huko nyuma ama hata nakosa kukuja kanisa kabisa kabisa. Mimi siongeagi maneno ya watu, wazee wa kanisa mimi siongeagi. Mkiambiwa na huko nje Wanjeri anaongea, tafuteni Wanjeri mwingine. Mimi ninakaanga kwa nyumba, siku hizi sitokagi. Mimi ni mwanabiashara, naenda biashara narudi nyumbani. If sina biashara nakaa tu kwa nyumba na kasheri kangu na kasupu kangu hapa. Hata ukiwauliza mimi sinanga hiyo, sinanga maneno mingi. So asanteni sana na muingize gasheri kangu youth kakifunga shule kanakuja. Hata ukasupu anakuwa na sauti mzuri sana, anaribasaika huko nyumbani. Yeah, anaribasaika riba riba riba, alafu anaomba anaomba anaomba, alafu anaimba. Ako na sauti nyororo ile ya he he sere hiyo. Mtawaita hapa wawaibie. Lazima wawaibie. Mimi nilisema mimi na nyumba yangu lazima tusimame kwa Mungu, lazima tukujage kwa nyumba ya Yesu, lazima. Na nikawaambia wakuje, hata mimi ndo niliwafinyilia asubuhi wakuje, nilisema sitakuwa na waacha. Kasupua haendagi, hakujagi huko, anaenda kanisa ingine. Nikamwambia hapana, kuja kanisa yetu, ndo watu wakiribasaika na unaribasaikia hapo ndani. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. So nimefurahia sana na mimi nitaishi huku kwa hii kanisa. Najua kuna watu wanakuwa na fitina. Na fitina kabisa kabisa. Kuna watu wanakuwa na fitina wakisema sijui hastahili kuenda kanisa, sijui midhiere yake, sijui ni nini yake. Na mimi nachanganga aje? Kwani midhiere ya mtu ina niningi aje? Nikitembea tu hivi tu vizuri nikiwa nimejihorerera, sijui midhiere. Nikikaa tu hivi tu kwangu kwa nyumba nimejihorerera, sijui mikalile. Imeleta shida. So mimi pastor, mimi naomba ukituhubiria leo, utuhubirie hapo kwa kukosa kuongea maneno ya wenyewe na hiyo midhire na mihubirire. Alafu pia utuongelelee, utuombee sisi wote, hiyo roho ya kuongea ishe, hiyo roho ya roho chafu ishe, hiyo roho ya macho mbaya ishe kabisa kabisa. Sisi ni watu wazuri, sisi ni watu wa Mungu. Na asanteni sana. Kasheri kangu akajai kuja kakiwa huyo ni Mungu pia tena. Ninasema ni asanti, ninashukuru kabisa kabisa. Na mimi nasikia tu nimtumikie, nasikia tu nimkalie ndani yake, nasikia tu nimuinue, nasikia tu ni sijui Mungu. Hey Mungu, you are so faithful. Mungu ni mtu mzuri sana. Kanisa nipigieni makofi. Yes, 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 yes. So asante sana Mungu. Thank you so much Lord. Thank you. Asante sana kanisa. Na tukionana hiyo siku ingine, hiyo Sunday ingine, Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, Mungu aende awakalishe vizuri, na Mungu atusaidie sisi wote general, na tusiangalianage na macho mbaya, na tusiongeleleanage maneno ya wenyewe. Kila mtu akae na maneno yake, kila mtu ajisikize venye anasema, kila mtu akae venye anajua, juu ni Mungu. Asanteni sana kanisa. Yes, yes. Yes, nishike mkono Bwana, nishike mkono,